Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu mdau mkubwa kabisa wa michezo kupitia YouTube channel yetu. Tunaendelea kupeana more updates ambazo zinaendelea kujili ndani na nje ya nchi. Barua ya wazi kwa wajumbe waliosimamishwa na kujiuzulu Yanga. Tarehe 27 Machi mwaka huu, klabu ya Yanga kupitia mwenyekiti wake Dr. Mbette Mshindo Msolla ilitoa taarifa kwa vyombo vya habari kutangaza kuwasimamisha na wengine walioamua kujiuzulu. Sote tunafahamu sababu kubwa ni nyie kutofautiana na mdhamini wa Yanga ambaye ni GSM. Mchambuzi mwenye heshima na ushawishi zaidi nchini Shafii Dauda kupitia kipindi cha Sports Extra anasema ninyi mlihoji baadhi ya mambo kwenye kikao rasmi cha kamati ya utendaji na hivyo mlikuwa sahihi. Taarifa zenu za kujiuzulu pia mmeonesha kuamini kile mlichokisimamia na mmeenda mbali zaidi kwa kunikiza au kuanikiza kwamba ipo siku ukweli utabainika. Nimewiwa kuandikia, ndio ndugu wajumbe nawaandikia, nikiwa sina uaminifu credibility wowote kwenye mchezo wa soka nchini kwa sababu sijawahi kutumika kwenye taasisi kubwa za mpira kama ninyi, lakini naomba mnizingatie kwa sababu mimi nipo huku walipo wale mnaowakilisha kwenye maamuzi hapo kwenye mitaa inayoitwa ya Jangwani. Wajumbe, nataka niwape ukweli mchungu kwamba hamtaungwa mkono na wengi wa wanachama na mashabiki wa Yanga hata muwe na hoja ya msingi kiasi gani. Unajua kwa nini? Mnampinga mtu ambaye ameleta suluhisho na anaonesha dhamira ya kuendelea kuleta masuluhisho, yani solution ya matatizo mengi ya Yanga GSM. Mnampinga yule ambaye ameondolewa au amewaondolea wananchi dhamana ya kufungwa na mtani kwa miaka 4 mfululizo. Amewaondolea wananchi dhahma ya kupitisha bakuli, kuchangishana posho na mishahara. Watawezaje kuwaelewa nyie ambao wengi wao hata majina yenu hawayajui? Hauyen. Msichokijua wajumbe ni kwamba wakati mnaingia madarakani matarajio ya wanayanga yalikuwa makubwa sana. Ndiyo matarajio ya kuleta suluhisho la tatizo la Yanga, yani fedha. Bahati mbaya ninyi hamkuonekana hadharani kwa wanayanga mkilitatua hilo, ila GSM mnaweza kusema halikuwa jukumu lenu. Mashabiki watauliza, kwani GSM ni jukumu lao? Si wana mkataba Yanga? Mbona wanafanya nje ya hayo kwa maslahi ya klabu? Ndugu wajumbe, mngekuwa mnaleta walau makampuni kadhaa ya kuidhamini Yanga ili jezi ya Yanga ichafuke, mkaita waandishi wa habari mkasema ni kazi yenu, basi leo mngepata utetezi mkubwa, ndio mngetetewa na wananchi wangewapenda na kuweza kujitolea kwa lolote juu ya yale ambayo ninyi mmeyafanya kuweza kujihudhuru. Ni barua ya wazi ya moja kati ya wadau ambao ni wafia soka wameamua kufunguka yale walionao kuhusu wale wajumbe wote ambao waliamua kujiuzulu, lakini wale pia waliosimamishwa kazi. Usiache kusubscribe, like na kucomment.